Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza redio. Ni kushukuru sana tena sana msikilizaji wa Kikombe cha Gahawa. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye simulizi halisi kabisa ya ukweli ya maisha ya dada ambaye anaitwa Rehema Omary. Huyu ni mwenyeji wa Tanga na leo tumebahatika kukaa naye kwenye Kikombe cha Gahawa siku hii ya leo. Nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu. Nina hakika naamini kupitia maisha yake kuna jambo ambalo tutajifunza hii leo kwa namna kipekee kabisa. Nikukaribishe. Mimi naitwa Morris Kembo na stori hii au kikombe hiki cha gahawa kinapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo, inaitwa Fresh Spring Fellowship kutoka Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Niko na Rehema eh? Rehema Omary eh? Salama kabisa.
Salama za kwako?
Salama kabisa. We ni mwenyeji wa Tanga. Tanga kubwa eh? Sasa hivi ni jiji Tanga. Tanga sehemu gani?
Lushoto.
Ah, Lushoto kule kwenye milima mingi.
Yeah.
Sehemu gani Lushoto?
Nimezaliwa Lushoto nani? Yaani Lushoto tuseme sehemu inaitwa Ndekai.
Ah, Ndekai pale ndo nyumbani. Ndo umezaliwa pale na umekulia pale.
Hapana, sikokuwa pale. Nilikulia Mazinde.
Mazinde.
Yeah.
Nao ni Tanga hiyo.
Eh,
Okay, sawa. Tunatamani tuanze kujua historia yako tangu unazaliwa mpaka unakuwa, umesoma wapi na maisha yako yalikuwaje, ili tuweze kujifunza kupitia stori yako pia.
maisha yangu kwa kweli hayakuwa mazuri. Kwa maana baba yangu na mama yangu walitengana mapema sana. Yeah.
Ukiwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 5 tu.
Miaka 5.
Yes.
Ilikuwaje? Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Mimi ni mtoto wa pili kwa baba yangu na mama yangu.
Okay, na wakawa wametengana.
Wakawa wametengana, tukaachwa na bibi yetu.
Maisha yakawaje?
Maisha yakawa magumu sana kwa sababu wazazi wote babangu alikuwa anafanya kazi TANESCO hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaachwa na bibi yetu, lakini kipindi hicho tulikuwa hatuelewi chochote kusema ukweli. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi muda mrefu baba yangu, tukawa tunahangaika tu hivyo hivyo, hatuna yani ile msaada wa kivile. Tulikuwa tumeachwa na baba yetu mkubwa, lakini maisha yetu yalikuwa ni magumu. Kwa hiyo mimi sikusoma ile kivile, nilishia darasa la pili kutokana na matatizo ya kifamilia.
Na alikuwa bibi mzaa nani?
Mzaa babangu
Okay, bibi mzaa baba. Ukaishia darasa la pili. Maisha yakawaje?
yakawa ni magumu sana, yani ina maana babangu alisema eti pesa alikuwa anamtumia baba yetu mkubwa kwa ajili ya kutusomesha, lakini ikawa ni ngumu sana. Sisi kwa sababu tulikuwa ni wadogo hatuelewi chochote. Nilikuwa mimi na mdogo wangu. Kakaangu alikuwa bado ni mkubwa kidogo. Basi maisha yetu yakawa yani hayaeleweki kwa kifupi. Tukawa tumekuwa hivyo hivyo, mimi nikachukuliwa na shangazi yangu Moshi. Nikakaa nikiwa na miaka 12. Nikakaa na mtoto wake kule, lakini maisha yalikuwa bado ni magumu sana. Mpaka bibi yangu anafariki, mimi hata kwenda kumzika sikwenda kumzika kwa kifupi. Sikuwa najua, yani walikuja kuniambia bibi yako kafariki wakiwa wameshazika tayari. Alafu kipindi hicho ilikuwa yani ni ngumu mno kujua mtu amefariki mpaka uende kwenda kumzika. Ilikuwa yani kama niko yani sehemu ambayo sieleweki kwa kifupi. Lakini hivyo hivyo nikaendelea tu kuishi na yule mtoto wa shangazi yangu. Kwa kweli nilikuwa na maisha magumu sana. Yule mtoto wa shangazi yangu akawa yani ana mambo ya ajabu ajabu, aliniachia watoto nikiwa bado mimi mwenyewe bado sijiwezi. Lakini aliniachia watoto, nikawa namlelea watoto wake. Basi hivyo hivyo tukaendelea.
Watoto wangapi?
Alikuwa na watoto watatu.
Na yeye alikuwa anafanya shughuli gani?
Alikuwa hana shughuli yoyote.
Sasa alikuachia akaenda wapi?
Yaani anazurura tu.
Ulikuwa unakula nini? Na wewe ulikuwa ni mtoto unasema ulienda ukiwa na miaka 12.
Kipindi hicho walikuwa na mashamba. Ina maana Moshi. Ina maana mnategemea mashamba. Unaweza ukaenda kuchuma maembe, ukapeleka sokoni. Ilikuwa napeleka sokoni Kiboriloni. Na ndizi naenda kukata shambani. Ikasogea nikafikisha umri wa miaka 18 nikiwa Moshi. Basi nikaendelea Shangazi yangu siku hiyo akaja, akaniambia nataka urudi nyumbani. Nikamwambia kwani kuna nini? Akaniambia nataka tu urudi nyumbani. Maana hii tabia ya mwanangu mimi naijua mwenyewe imeshakuchosha, mimi najua imeshakuchosha. Basi nikarudi. Nikiwa nina miaka sasa 20. Nikarudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani sikurudi tena Lushoto. Nikaishia nyumbani ambako ni kwa baba yangu Mazinde. Basi nikaendelea kukaa hapo Mazinde. Lakini bado nilikuwa namuuliza babangu, mamangu yuko wapi? Hatujai kuonana na mama tangu ametuacha tukiwa wadogo. Nimekuja kuonana na mamangu kwa kweli.
Pole sana, usilie. Najua inaumiza, ni ngumu sana katika hali ya ubinadamu wa kawaida, lakini usilie. Usilie, tunajifunza jambo kwenye maisha yako. Ulikuja kuonana na mama yako lini na ilikuwaje?
Kaka Morris, nimekuja kuonana na mamangu nikiwa na umri wa miaka 30.
Miaka 30 ndo unaonana na mama yako.
Tangu miaka 5
Pole sana. Hamkuwahi kuwa na mawasiliano wala hata kuwatafuta tangu amewacha.
tangu alituacha. Hatujai kuwa na mawasiliano naye. Tunasikia tu yuko sehemu fulani. Nikabaki nafananisha mamangu na watu wengine. Kwa babangu nako nikapata mateso ya mamangu wa kambo.
Mateso ya namna gani hayo? Unapozungumzia mateso tunatamani kuyajua ni mateso ya namna gani. Kwa maana hiyo, baada ya kurudi kwa shangazi ukatoka ukaenda kwa baba au ilikuwaje?
Ndiyo, nikatoka nikaenda kwa baba. Kipindi hicho naenda kwa babangu ilikuwa na miaka 24.
Dar es Salaam sasa.
Hapana, ilikuwa Mazinde. Nikakaa pale nyumbani, lakini mateso yalikuwa ni makali. Kwa maana unaweza ukasubiri chakula ukajua kwa chakula kipo, lakini ukakuta hamna hata chakula. Basi maisha yakawa ni hivyo hivyo mpaka hatusalimiani wakati mwingine na mama.
Na mama wa kambo.
Kuna kipindi mimi nikatoka nikaenda kutafuta kazi Moshi,
Kazi gani?
kazi za ndani.
Pole sana. Moshi, kutoka Mazinde mpaka Moshi kwenda kutafuta kazi za ndani.
Lakini bahati nzuri ilipofika nikapata kazi hotelini. Nilipopata kazi hotelini nikafanya, nikapata mwanaume akanirubuni. Sikuwa mtukutu hivyo katika maisha yangu. Nikabeba mimba. Baada ya kubeba mimba,
Alikuoa?
hapana, aliahidi tu kwetu. Alifika nyumbani, alilipa mahari nusu. Tangia kipindi hicho, baada ya kujifungua mimi tukaachana kabisa kabisa kabisa, hakutaka hata kumuona mtoto wake,
Nini kilisababisha mpaka muachane?
hata sikujua.
Yaani ulipojifungua tu hakutaka hata muone mwanae.
Lakini hakutaka hata kuonana naye. Lakini mimba aliilea vizuri mpaka ikafikisha umri wa kwenda kujifungua. Nilirudi nyumbani mapema kama miezi 8 hivi, nikarudi nyumbani kwa ajili ya kujifungua. Lakini ule mwezi ambao unakaribia kuisha, kwa sababu tulitegemea miezi 9, lakini nilikuja kujifungua miezi 11. Basi nikaachana naye kuanzia kipindi hicho nilipojifungua tu mtoto, mpaka ikawa ni shida mwanzo mwisho.
Mtoto gani ulijifungua?
Mtoto wa kiume
Mtoto wa kiume, na hakuwahi kumuona. Ulimpa taarifa kwamba umejifungua?
alipata taarifa, wazazi wake wakaja wakamwona mtoto, lakini kila nikiwauliza mtoto huyo yuko wapi, wanasema tu yupo. Nikakaa mimi na mtoto wangu nikamlea mwenyewe,
Ukimpigia simu alikuwa anasema nini?
anasema tu atakuja. Basi kwa kuwa niko pale nyumbani kwa baba yangu, wakajitahidi kusema ukweli, wakanitunza mpaka mtoto akaanza kutembea. Lakini wazazi wangu, baba yangu mimi na yule mama anayekaa naye, Ikawa ni mtihani.
Mtihani wa nini? Ikawaje?
Hataki nikae pale nyumbani tena. Nikatoka mimi, nikaenda nikiwa na mtoto alikuwa na mwaka 1 na miezi 6.
Ukiwa na mtoto ana umri gani?
Nikaenda kumlea mwenyewe, nikalipa chumba cha 3,000 pale pale nyumbani karibu.
3,000
Chumba kipindi hicho ni 3,000 kwa mwezi.
kwa mwezi. Ulikuwa mwaka gani huo?
70 na ngapi nani 2000.
Mwaka 2000.
Basi nikawa nalipa kile chumba huku nalima vibarua, napika mandazi asubuhi, nauza na mwanangu, nikimaliza saa 4 naenda kwenye vibarua. Nikamlea mwanangu akafikisha umri wa miaka 7. Wazazi wa mwanangu wakaja wakasema mtoto tunamtaka tukamsomesha. Akasema ina shida, mnanipokea mzigo.
Kipindi hicho chote mzazi mwenzako hujaonana naye.
Hajakanyaga kumuona mtoto wake.
Mligombana? Ulikuwa na mahusiano mengine, pengine labda alijua mtoto sio wake,
Hapana, sijawahi. Sikuwa na mahusiano yoyote ya aina yoyote.
na hakuwahi kukwambia labda kwamba huyu mtoto sio wangu.
Hapana, hajawahi. Nikamwambia mama yake na baba yake, mtoto huyu nimemlea mwenyewe, mnamtakaje sasa hivi? Akasema mama, tunaomba tukusaidie tu mzigo, kwa sababu mtoto wetu tumeshajua na matatizo, tunaomba tukusaidie tu. Basi kwa vile mimi niligombana na babangu, hata kuongea tulikuwa tuongee miaka 3 siongee na babangu mzazi kwa sababu ya mtoto. Ilibidi niwape yule mtoto, wakaenda wakamsomesha mwanangu. Kwa kweli nilipata tabu sana, kwa sababu nilishamzoea mtoto wangu, lakini kumtoa kumpeleka kwa mtu mwingine ilikuwa ni ngumu sana.
Pole sana. Hiki ni kikombe cha gahawa kichungu sana tena sana. Haya ni mapito magumu sana ya dada Rehema ambaye tunazungumza naye hapa moja kwa moja kwenye kikombe cha gahawa. Nina hakika mapito yake yanakutoa machozi kama vile ambavyo machozi yanambubujika yeye sasa hivi, lakini tunajifunza jambo kutoka kwenye stori ya maisha yake ya kweli kabisa kwa yale ambayo ameyapitia. Anaendelea kutusimulia. Pole sana tena sana. Ukiwa umemtoa mtoto ukaendelea na shughuli zako za kulima vibarua pamoja na kuchoma maandazi.
Nilivyokuwa nimemtoa mtoto wangu, kulikuwa na shangazi yangu yuko hapa Dar, ana mtoto wake wa kike, akaniambia twende Dar. Nikaja naye rafiki yangu anaitwa Rehema kama mimi. Basi nikaja naye Dar. Nilipokuja naye nikafanya fanya kazi tu za kawaida, nikawa nimepata hela. Baada ya kupata hela nikapangisha chumba pale Manzese, nikawa basi naendelea na maisha yangu hivyo. Ikaendelea 2000 na ngapi, nikaenda nikatoka, nikaenda nje ya nchi
Ni nchi gani?
Omani.
Oman. Ulienda kufanyaje?
Nilienda kufanya kazi za ndani
Kufanya kazi za ndani. Nani alikupa connection ya kwenda Oman?
pale pale mtaani nilivyokuwa nakaa kwa dada.
Na pale mtaani ulikuwa unafanya kazi gani?
Hapana, nilikuwa nimefungua mama ntilie Jangwani, nilikuwa nafanya kipindi hicho Jangwani. Basi kipindi kile wakafunga Jangwani, kukawa kuna biashara, nikawa tu niko nyumbani. Nikapata information ya kwenda Omani. Kabla ya hapo nilikuwa Arusha, nilishafanya kazi kiwanda cha A to Z. Ndio dadangu akanipigia simu akaniambia unatafuta kazi ya kwenda nje ya nchi, nikamwambia naitaka hiyo kazi. Akaniambia basi njoo Dar. Nikaja Dar nikakaa muda mrefu sana, karibia miezi 8. Nikamwambia nimekaa muda mrefu sana hapa. Akaniambia vumilia tu. Basi ikatuma tiketi, mimi nikaondoka zangu kwenda Omani.
Nikaenda nikawa nafanya kazi, lakini nilikuwa nafanya kazi kwenye mazingira magumu sana.
Ni mazingira gani? Tumesikia stori nyingi sana kuhusiana na wadada wa kazi ambao wanafanya kazi huko Oman. Ni mazingira gani ya kule yaliyopo na ni magumu yapi?
Mazingira magumu ya kule ni magumu kwa sababu unaweza ukaamka asubuhi na ukalala asubuhi. Yaani unaamka wa mwanzo na kulala wa mwisho.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi tu za nyumbani.
Ni kazi gani na kazi gani?
Yaani kama unakaa na watu, ina maana kule sio kuwa ukifika mtasaidiana kazi, yaani nyumba unaachiwa wewe kama mama mwenye nyumba. Kwa hiyo nyumba uijue wewe watakula nini, kama vyakula vimeisha ujue ni wewe utafanya nini. Basi hivyo ndio maisha yalivyokuwa. Watoto ni wa kwako, hata kama ni mtoto mchanga lakini utaachiwa ni wa kwako huyo. Basi ndio maisha ambayo nilikuwa nafanya kule. Nimeipata hela yangu kwa shida sana.
Walikuwa wanakulipa shilingi ngapi?
Nilikuwa nalipwa 500,000.
500,000 kwa mwezi.
Ya, lakini nilivumilia hii hela ili ipate kurudi nipate hata vyumba viwili.
Lakini walikuwa wanakupa, hawakudhurumu kama ambavyo tunasikia.
Hawakuwa wamenidhulumu wala hawakuwa wakinidhulumu. Pesa yangu nilikuwa naipokea vizuri na nilikuwa naituma Tanzania kwa ajili ya kutafuta hata hivi vyumba viwili nivipate.
Ulikuwa unamtumia nani?
Nilikuwa namtumia nani, mwanangu na mdogo wangu, kwa sababu alishakuwa na akili mtoto wangu na mdogo wangu. Nikasema nikikusanya nguvu hizi zitasaidia, lakini nilikuja kuambulia mateso,
Ikawaje?
sikupata kile nilichokitegemea.
Kivipi?
Baada ya hiyo miaka miwili nilifanya kazi, nikarudi Tanzania likizo.
Ambao ulifanya kazi Oman. Tunasikiaga kwamba ukifika kule wakati mwingine wanaweza kukunyang'anya passport na nini. Hizo story ni kweli?
Pasipoti unanyang'anywa kweli, ya
Unanyang'anywa. Ili iweje?
usije ukatoroka,
Na okay.
kwa sababu si wanakupa pesa, ina maana ile pesa unaweza ukailimbikiza ikawa nauli ukatoroka. Kwa hiyo usije ukatoroka, ndio maana wanachukua pasipoti. Wengine huwa wanatoroka na vitu vya watu, sio waaminifu.
Okay.
Kwa hiyo usije ukatoroka, pasipoti wanabaki nayo. Lakini bosi wangu uliokuwa nakaa naye sio wa hivyo, alikuwa tu anaichukua pasipoti kwa ajili ya usalama tu, na mimi mwenyewe nilikuwa ni mwaminifu, sitaki hata kumkwaza kwa sababu alikuwa ananilipa pesa yangu. Wengine wanakuwa hawalipi pesa, na alikuwa ananitunza kusema ukweli, sema tu majukumu yanakuwa ni mazito mno. Basi nilivyorudi likizo, sikuambulia chochote, sikukuta chochote, nilikuta kila kitu wameharibu, pesa zote wameshaziharibu.
Zilikuwa kama kiasi gani?
Yaani ukihesabu kusema ukweli, kwa sababu mi kule ilikuwa sinunui kitu chochote zaidi ya kusafirisha tu mzigo. Kama nina mzigo na usafirisha, natoa pesa yangu. Lakini mahesabu ambayo napiga ya kusema nanunua kiwanja, nanunua labda mawe, matofali, inaweza hata ikafika milioni 8.
Kama milioni 8
Yeah.
ndo ambazo walikuwa wanawatumia. Walikuwa wanakuambia kwamba tunanunua kiwanja, tunafanya hivi. Walikuwa wanakuambia wanafanyia nini hizo pesa?
Niliwacha tu nikarudi Omani tena.
Walikuambia wamefanya nini?
Kama ule sikujua chochote, sikujua, ilibidi tu niondoke. Maana ukimuuliza huyu anakuambia yule kule, yule kule anakuambia huyu, na maana ni mzunguko. Basi ikabidi tu niondoke mimi tena, nikaende kujibana ili mradi tu nipate kile ambacho nakihitaji. Lakini yalikuja mengine.
Yapi? Tunatamani kuyajua, ukiyaweka wazi anamsaidia mwingine anayekusikiliza. Najua inaumiza sana, lakini hiki ndo kikombe cha gahawa. Mara nyingi kinakuwa ni kichungu. Pole sana.
Nilipata mwanaume akanirubuni
Huko huko Oman.
Tanzania hii.
Ulimpata wapi wakati ulikuwa Oman?
Tuliwasiliana kwenye simu.
Ulikuwa unamfahamu kabla hujaondoka? Ulikuwa humfahamu?
Mliwasiliana vipi? Yaani na mawasiliano yake uliyapata wapi na ilikuwaje?
Kipindi nilivyokuja likizo, nilikutana na ndugu yake, tukabadilishana namba, akanikutanisha naye kwenye simu,
Kwa lengo gani?
lengo la kunioa,
Okay.
lakini nilikuja kuambulia maumivu.
Ikawaje mkawa mnawasiliana sasa ukiwa Oman?
Nikiwa Omani tukawasiliana mpaka tunakuja kufunga ndoa nyumbani.
Ngoja kwanza. Wakati upo Oman, ina maana mlikuwa mnawasiliana kwa njia ya Facebook au mlikuwa mnawasiliana kwa njia gani?
Ya Facebook na WhatsApp.
Ndio mlikuwa mnawasiliana hivyo. Na hamkuwahi kuonana. Ulikaa kwa muda gani Oman tena kabla hamjafika kwenye stage ya kufunga ndoa?
Ina maana nilikuja msibani.
Ulikuja msibani?
Ya, nilifiwa na mdogo wangu. Nikaja msibani tukakutana, ndio tukafunga ndoa, mimi nikaondoka zangu.
Okay.
Nilivyoondoka, baada ya kurudi kipindi kile cha corona, passport yangu ika expire.
Yeye alikuwa anafanya kazi gani huyo mume wako?
Alikuwa hafanyi shughuli yoyote, alinidanganya mfanya biashara.
Na kumbe alikuwa hana biashara yoyote.
Alikuwa hana biashara yoyote, alikuwa kumbe anategemea pesa zangu.
Kwa maana hiyo wewe ukiwa Oman ndo ulikuwa unamtumia yeye pesa. Kiasi gani ulikuwa unamtumia?
Kwa hiyo alitumia milioni 6 pesa zangu tu peke yake,
Ambazo alikuwa anamtumia. Kwa lengo gani? Ulikuwa unamtumia pesa ya matumizi, pesa ya biashara, pesa ya kitu gani?
pesa ya biashara.
Alikwambia anafanya biashara gani?
Alinitumia mpaka duka lililofungua la viatu ambao kwa pesa yangu. Nikakubali kwa sababu nimeiona kwenye mtandao, nikajua sawa. Lakini baada ya kurudi tu nilikaa naye mwaka mmoja akakimbia.
Hilo duka ulilikuta?
Alinirubuni.
Kivipi? Yaani hapo ndo tunataka kujua, yani sasa alikurubuni vipi? Yani alikwambia nini?
Ina maana ni kila siku ninapomwambia nipeleke hapo dukani, kwa sababu yeye si alinionyesha mtandao, nipeleke hapo dukani, ananiambia nitakupeleka kesho, nitakupeleka kesho kutwa. Mpaka alipokuja kunitoroka sijajua. Kwa maana aliniaga mara ya kwanza naenda nyumbani kwetu kusalimia,
Wapi?
ilikuwa kwao ni Mtwara. Akaenda kusalimia akarudi, nikamwambia basi nipeleke, akaniambia nitakupeleka kesho. Basi ile kesho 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 kesho, nikajua kwa sababu tupo atanipeleka tu, lakini siku hiyo aliondoka mazima.
Na wewe hukurudi tena Oman?
Hapana, sikurudi. Kipindi cha corona mipaka ilifungwa. Basi ndio mitihani yangu ilianzia hapo. Nikawa nimenunua pikipiki,
Ulikuwa unafanyaje?
ili kupata angalau maisha yangu angalau yasogee.
Wakati yeye anaondoka, unaniambia kwamba mlifunga ndoa. Haukuwa na namba ya ndugu zake au kwao, hukuwahi kwenda kuwahi kukupeleka kwao?
Sijawahi kwenda,
Ndugu zake ulikuwa unawafahamu nani na nani, na ulipojaribu kuwauliza kwamba ndugu yenu yuko wapi, maana umeniambia kwamba ulikutanishwa na ndugu yake,
hapatikani kwenye simu tena.
huyo ndugu yake, na ulikuwa unamfahamu huyo huyo mmoja.
Wazazi wake walikuwa nawasiliana nao tu kwenye simu,
Baada sasa ya kuondoka, kuwapigia kwamba mtoto wenu kaondoka,
waliniambia tu sisi huku hajafika.
na una uhakika ni wazazi wake?
Kwa sababu kila alivyoenda niwapigia, nimeongea naye na yeye mwenyewe akiwepo, kwa sababu ni kwenye simu huwezi kujua kweli. Ndio maana nimesema amenirubuni.
Pole sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeniumiza sana, nikijua nimepata labda mwenzangu. Kuanzia hapo mwaka wa 4 huu maisha yangu yamevurugika, sielewi hata cha kuanzia ni wapi kwa kweli.
Umeniambia kwamba ulipata bodaboda, ulinunua bodaboda.
Ilikuwa ni mtihani pia.
Nilimpa mtu wa bodaboda kuniendesha bodaboda, akaenda kuijaza injini chumvi.
Kwa nini
Sijui kaka Morris, ilikuwa ni mtihani.
mlikosana?
Alienda tu msibani, akanipigia simu, mimi naenda msibani Morogoro. Siku tatu alikuwa hapokei simu. Nikamwambia basi nirudishie hata pikipiki yangu. Akaniambia niko msibani unanisumbua kwenye simu. Nikamwambia basi ungenipa taarifa. Basi siku ya sasa anairudisha pikipiki haiwaki. Nikaipeleka kwa fundi. Walivyofungua akaniambia mama, injini imekufa, haifanyi kazi.
Mliandikishana wakati mnakabidhiana au ilikuwaje?
Tuliandikishana.
Yeye alisemaje baada ya hivyo?
Alitoroka tu na yeye. Na yeye alikimbia tu.
Pole sana.
Basi maisha yangu yakawa ni magumu mno. Kipindi nilikuwa nina uzuri ya mwenge ndio ulikuwa nayo pikipiki, lakini ikanishinda. Pikipiki kweli unaweza ukaiuza 300,000.
Uliuza 300,000.
Imebidi nifanye hivyo.
Ulinunua shilingi ngapi?
Nilinunua 1,200,000.
Na ukaiuza 300,000.
Basi ile pesa nikasema labda nifungue biashara, lakini ilishindikana, kila kitu vikavurugika, hamna kitu chochote nilichokuwa nacho. Siku namaliza ile pesa, napigiwa simu, mamangu ni mgonjwa sana
Kaambiwa mama yako ni mgonjwa sana.
sana.
Pole sana, tutarudi tena. Hiki ni kikombe cha gahawa unakisikiliza, ni ngumu sana, kinaumiza sana, lakini usitoke hapo, tutarudi tena. Bado tuko na Rehema Omary anatusimulia kwa undani zaidi maisha yake, maumivu na magumu aliyopitia. Mimi naitwa Morris Kembo Morry K, tutarejea. Tumerejea sasa. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo mamangu akaletwa hospitali Muhimbili. Alikuwa ni mgonjwa sana, ni mtu wa kushikwa, wa kupelekwa toileti na kurudishwa.
Mama yako unatuambia kwamba ulituambia kwamba mlikuwa hamkuwahi kuonana. Mlionana wapi na ilikuwaje?
Alisha kipindi mimi nilivyokuja nimeolewa, kuja kuolewa ndio nikakutana naye mara ya kwanza
Wapi?
nyumbani. Mara ya kwanza kabisa ndio nakutana naye. Baada ya kukutana naye tukaachana hivyo, nikasafiri zangu.
Akakwambia alikuwa wapi na kwa nini hakuwahi kuwasiliana nanyi muda wote?
Alisema tu niacheni tu, yaliyonikuta kwa baba yenu ni makubwa, lakini tukamdadisi hakusema kitu chochote.
Na akasema anaishi wapi?
Yupo alikuwa amejenga nyumba yake huko Lushoto huko huko, lakini ni mbali na kule tulikokuwa tunakaa. Basi tukamwacha tu kama alivyo, kwa sababu tumemwona tukafurahi, kwa sababu ni mama yetu, tutafanya nini? Basi akawa anaugua Muhimbili pale, tukauguza miezi mitatu akafariki.
Pole sana.
Asante, nashukuru. Basi kama mwanzo wa matatizo yangu yakawa maisha ni magumu mno. Hata chumba nilichokuwa nimekaa mwenye alikuwa anadai kodi, niko msibani, kaja kunidai hela yake ya kodi nikiwa msibani. Na sikuwa hata na hela ya kutoa hiyo hela ya kodi. Nikamwambia subiri nimalize msiba. Lakini nilikutana na dada yangu, mtoto wa mamangu mkubwa. Akaniambia nenda katoe vyombo vyako, nenda kaangalie chumba unachokitaka kwenye nyumba yangu ukakae.
Wow.
Basi nikawa pale, lakini sijui nitakula nini, wala nitaishije, wala nitaanzia wapi. Hata ile mia sina ya kusema nitaanzia wapi. Nilikaa hivyo hivyo, niliumwa sana.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mawazo kaka Morris, mawazo. Nilikaa tu ndani, sikuwa na cha kufanya. Lakini siku moja nikafungulia tena redio, karudi tena kwa kuwa ni Musa. Siku hiyo nikasema hapana. Nikakutana na dadangu tena, akaniambia ananisaidia mara moja moja, lakini nikakutana naye akaniambia hela hii hapa 2000. Nikaishika ile 2000 nikasema hapana, hii hela siwezi kuila.
Ukaipeleka wapi? Ukaifanyia nini?
Nikapanda gari kuja hapa
Wakati huo unaishi wapi?
kwa dada yangu
Sehemu gani?
hapo Kigogo, ambao ni mwezi wa pili ndo nilikuja hapa mwaka huu.
Mwaka huu.
Nikaja hapa basi nikawa naendelea kuabudu hapa kwa hela yani ya kubangaiza, sio kuwa nina pesa au nina biashara au nina nini. Hivyo hivyo mtu akinipa 2000 sili nakuja nayo tu nauli, wakati mwingine natoa sadaka 500. Naweza nikakaa hivyo hivyo mpaka asubuhi sijala kitu chochote, naenda nyumbani naongea peke yangu njiani. Namwambia Mungu, ipo siku na mimi utanionekania. Basi ndo maisha yangu hayo. Lakini namshukuru Mungu. Siku moja nikachukua kadi ya mwanangu, nikasema sina hela,
Tutarudi hapo hapo, ukasema sina hela. Tunarudi muda si mrefu. Msikilizaji, usitoke hapo. Naam, msikilizaji, tumerejea sasa kama ambavyo nimekwambia. Ukachukua sasa kadi ya partnership ukamchukulia mwanao.
chukulia mtoto wangu. Baada ya kumchukulia mtoto nilikuwa na 10,000, nikailipia kadi. Lakini siku hiyo nani kwani alitangaza kuwa turudi kwenye nini, kwenye kadi za partnership Jumatano. Basi mimi nikatoka ile asubuhi nikaenda nyumbani. Nilipofika pale juu tu nilikuwa sina hata hela, nilikuwa na nauli tu ya kurudi, lakini nikawa nasema Mungu atanipa. Nikaokota 20,000
Ukaokota 20,000 na ulikuwa huna hata nauli ya kurudia nyumbani.
ya hata nauli ya kurudia, na nyumbani nilikuwa nadaiwa hela umeme. Basi nikarudi na ile hela shilingi 10,000, nikabidi nilipie ile kadi. Basi kuanzia hapo mpaka leo hela ya tunadaiwa sijaipata, na maisha yangu bado ni magumu sana. Lakini nikasema sijitoi chochote, sitoi mwili wangu kwa sababu ya pesa, nitapambana mpaka nitakapomaliza.
Pole sana.
Basi siku moja nilikuwa nimepewa 5,000 na dada yangu, nikaanzisha biashara kidogo tu ya sambusa. Nikaa nauza hizo sambusa, napata sasa nauli ya kuja huko, na ndio biashara yangu niko nayo mpaka sasa hivi.
Unauza sambusa.
Ya, lakini sio mtaji wa kivile, yani mtaji nilipewa ni hela ya kutumia 5,000 tu. Lakini nikasema hii baba alisema mtaji anzisha hata shilingi ngapi tu itakuingizia pesa. Namshukuru Mungu, napata nauli ya kuja huku, napata hata na hela ya kusonga ugali na kula.
Hongera sana.
Kwa hivyo ndio maisha yangu hayo.
Na unaishi na nani sasa?
Hapana, mimi naishi peke yangu tangia kipindi hicho. Alivyonitoroka tu mwanaume, nikasema sitaki tena mwanaume yoyote.
Na mtoto wako yuko wapi?
Mtoto wangu yuko kwa baba yake sasa.
Baba yake mnawasiliana sasa hivi?
Siwasiliani naye, ila nawasiliana na mtoto wangu.
Na okay.
Yeah.
Pole sana. Kwa unaishi Kigogo.
Naishi Kigogo. Yeah.
Na mtaji wako ndo huo shilingi 5,000.
Sina mtaji zaidi ya huo.
Pole sana.
Asante.
Mtaji wa kiasi gani ambao unaona unaweza ukatosha tosha angalau kukusukuma?
Kwa kweli Hapa nataka tu kushughulikia pasipoti yangu. Nataka nirudi kazini kwangu.
Okay, umewasiliana na bosi wako?
Yeah.
Umewasiliana naye
Ni pasipoti tu ndio inaokwama.
na amekwambia muda wowote njoo.
Nikipata pasipoti naweza nikabadilisha bosi mwingine.
Okay, bado kule una connection ya kuweza kuwapata watu.
Yeah, nayo.
Okay. Kwa ushida sasa hivi unachokihitaji sio mtaji, sio chochote, ni kushughulikia tu passport.
Nipate mtaji ili nikisubiri pasipoti inatoka.
Ndio nimekuuliza sasa, mtaji wa kiasi gani ambao unaona wewe unaweza ukasurvive kwenye maisha yako na ukasonga mbele? Au akitokea mtu sasa hivi, maana package ina wadau wengi sana, ina wasikilizaji wakubwa sana, anaweza akatokea mtu sasa hivi akakwambia kwamba mimi naweza nikakusaidia passport, uko tayari?
Yeah, nipo tayari. Yeah.
Uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Okay, kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anaweza akakusaidia namna kuweza kushughulikia passport yako, iko hai au ilifungwa?
Ilifungwa.
Ilifungwa.
Yeah.
Kwa ni namna kuweza kuiupdate tu moja kwa moja ili uweze kupata visa ya kwenda Oman.
Yeah. Yeah.
Tuna hakika wana package wanakusikiliza, na kama ni mtaji kiasi gani?
200,000 tu inanitosha.
200,000 na kutosha.
Inanitosha.
Tukushukuru sana. Wana package ni familia kubwa. Tuna hakika watatenda jambo kwenye maisha yako. Tuna hakika watakufungua. Tuna hakika 200,000 inapatikana, na tuna hakika kabisa kwamba moja kwa moja zoezi la kuweza kushughulika na passport linawezekana kabisa likatokea. Uko tayari tuweke namba yako hewani kama mtu atahitaji labda kukuchangia chochote?
Nipo tayari.
Uko tayari kabisa kuiweka hewani?
Niko tayari.
Sawa, basi tutataja namba yake. Endelea kuisikiliza package, endelea kusikiliza Kikombe cha Gahawa, msikilizaji popote ulipo. Hakika ni maumivu machungu na mazito ambayo amepitia Rehema Omary, na leo tumekaa naye kwenye Kikombe cha Gahawa, umeweza kumsikia kwa kile ambacho amepitia. Tutoe shukrani nyingi sana. Bila shaka kama una uwezo wa kumsaidia kuhusu passport, basi nitataja namba za simu ambazo tutawasiliana moja kwa moja, tutaona namna kuweza kumsaidia ili aweze kurudi Oman kuendelea na shughuli zake ambazo alikuwa akifanya kule Oman kwa maana ya kazi za ndani. Lakini pia kama unaweza ukamchangia chochote kitu, basi tutataja pia namba zake, unaweza ukamtumia hapo chochote ulichonacho. Kutoa ni moyo na si utajiri. Moja kwa moja uweze kupata kitu chochote ambacho aweze kupata kitu chochote ambacho kitasukuma maisha yake. Mimi naitwa Morris Kembo Morryk. Asante sana na kwa heri, na ndo mwisho wa Kikombe cha Gahawa.